Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret Kenyatta walikuwa miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria ibada ya wafu kumpa mkono wa buriani Popsy Bastiana D'Souza Gitonga, mkewe mfanyibiashara Alfred Gitonga, katika kanisa la St. Austin hapa jijini Nairobi. Kenyatta alimtaja marehemu kama aliyekuwa mwaminifu na ambaye kila mara alipenda kuona utaratibu wa mambo umefuatwa kwa kila jambo alilofanya. Mfanyibiashara Alfred Gitonga, ambaye aliwahi kuhudumu kama karani wa binafsi wa marehemu Mwai Kibaki, alimtaja mkewe kama ambaye alikuwa na ujuzi mkubwa sana alipofanya kazi katika sekta ya utalii na pia kama mama ya watoto wake, na kuwa alikuwa mke mwadilifu. Popsy Bastiana alifariki tarehe 14 mwezi huu kufuatia mshtuko wa moyo.
Her own energy into any environment. She straightened out our chaos, improved any situation she was part of, cut straight to the point, and was irrevocably loyal. I had the pleasure of meeting Popsy when I was in college in the US. I've known her for over 40 years, and for 35 amazing years, I had the honor of calling her my wife. A committed partner, an amazing mother, an incredible grandmother, and most of all, a stand-up woman.
I don't want to repeat what has been said, because Popsy has touched the lives of many in different ways. But indeed, what has been said about her, her characteristics, who she was, her loyalty, her stubbornness, her level of creating order within chaos, these are things I can vouch for.